Hamdi sana ni zake mwenye uhai manani, hakuna wapili wake alinganaye kwa shani, milele hudumu peke, wengine wafu jamani, kupenda ghairi yake ni kuingia kadhibani. Iwe siku mubaraka, Subhana anionaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina naitwa Mwalimu Sadiki Ali Sadiki, nipo katika tawi la Mtobo. Nipo kwa ajili ya kuwauliza vijana wangu maswali kuhusu zama za Khilafatu Masihi wa pili radhiallahu taala anhu. Tuanza na upande wa kulia, nani jina lako?
Kwa majina naitwa Hamisi Ndakama, natokea tawi la Ntobo.
Kwa majina naitwa Nasi Toto kutoka tawi la Ntobo.
Nashukuru sana. Tunaanza. Ukhalifa wa pili ulianza lini?
Ukhalifa wa pili ulianza mnamo tarehe 14 Machi 1914.
Bishara gani ya Mtume ilitimia kwa Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu khalifa wa pili?
Ya tazawaji wa yuladullah.
Kwa tafsiri ya yatazawaju wa yuladullah.
Imam Mahdi ataoa na atapata kizazi chema.
Mnamo tarehe 7 Desemba mwaka 1917 Hazrat Khalifatul Masihi wa pili radhiallahu anhu alitengeneza mpango gani?
Alitangaza mpango wa kujitolea watu kimaisha
Lini alianzisha nidhamu idara za ukurugenzi mbalimbali katika Tahrik Jumani Ahmadiyya?
Tarehe 1 Januari 1919.
Mwaka gani Hazrat Khalifatul Masihi wa pili radhiallahu anhu alitembelea nchi za kigeni?
mnamo mwaka 1924.
Kwa nini mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masihi wa pili radhiallahu anhu alitembelea Ulaya?
Alitembelea Ulaya ili kushiriki Wembley Conference mjini London, na kwa ajili ya mkutano huo aliandika makala moja yenye maelezo toshelevu.
Taja jina la makala hiyo iliyotoka Khalifatul Masihi wa pili katika Wembley Conference mjini London.
Makala hiyo ilitolewa kwa sura ya kitabu kiitwacho Ahmadiyya yaani Uislamu.
Mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masihi wa pili radhiallahu anhu alitembelea nchi gani za kigeni?
Alizuru Uingereza, Misri, Syria na Palestina.
Kwa nini mnamo mwaka 1955 Hazrat Masihi wa pili radhiallahu anhu alisafiri kwenda Ulaya?
Alikwenda Ulaya kwa ajili ya kutibiwa.
Mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masihi wa Thani aliweka jiwe la msingi la msikiti upi nje ya Pakistan?
Msikiti wa Baitul Fazl London.
Taja jina la msikiti wa kwanza wa jumuiya uliojengwa nje ya Pakistani.
Msikiti wa Baitul Fadhl London,
Mwaka gani msikiti wa Baitul Fazl London ulikamilika kujengwa?
Mwaka 1926.
Lini ulianza mkutano wa mwaka wa wanawake wa Ahmadiyya?
Desemba 1926.
Kufuatia maagizo ya Khilafati wa pili radhiallahu anhu, siku ya sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliadhimishwa mara ya kwanza mwaka gani kote bara Hindi?
1928.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu aliutaja mji gani kuwa watani wake wa pili?
Mji wa Lahore.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alipata ufunuo gani ya kuwa yeye ndiye Masihi al-Maudi?
Anali Masihu Maudi Masruhu wa Khalifatu.
Toa tafsiri ya anal Masihi al-Maudi masiluhu wa khalifatuhu.
Mimi ndiye Masihi Maudi, khalifa wake mfano wake.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alidai kuwa Masihi al-Maudi?
Alitangaza tarehe 28 Januari 1944 kuwa yu Masihi Maudi.
Nani aliyezindua Talimul Islam College Kadiani?
Hazrat Khalifatul Masih wa pili.
Mnamo tarehe 4 Juni mwaka 1944 Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alizindua nini?
Alizindua Talimul Islam College Kadiani.
Taja baadhi ya majina ya vitabu vya Khalifatul Masih wa pili vilivyotafsiriwa katika Kiswahili.
1. Wito kwa Mfalme Uislamu na Watu ya Miji. 2. Uislamu na dini nyingine, Islamu au Dija Masahibu. 3. Hakika ya Ahmadiyya Ahmadiyati ka Paigam. 4. Chanzo cha hitilafu katika Islamu, Islamu Main Ikhtilafati ka Agazi.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alifariki lini?
Usiku ulio baina tarehe 7 na 8 Disemba 1965.
Huko nje ya bara Hindi, kituo cha kwanza cha mahubiri ya jumuiya kilifunguliwa na nani?
Hazrat Chaudhry Fateh Muhammad Sial.
Huko nje ya bara Hindi, kituo cha kwanza cha mahubiri ya jumuiya kilifunguliwa tarehe ngapi?
Kilifunguliwa tarehe 28 Juni 1914 mjini London.
Lini mpango wa mkutano wa Shura ulianzishwa katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
Tarehe 15 tarehe 16 Aprili 1922.
Ni nani alianzisha kalenda ya Hijiria Shamsia?
Khalifatul Masihi wa pili.
Mwaka gani Hazrat Masihi al-Maud radhiallahu anhu alianzisha kalenda ya Hijiria Shamsia?
Mnamo mwaka 1940.
Unawezaje kupata mwaka wa Hijiria Shamsia?
Hijria Shamsia inahesabika sawa na hesabu ya jua kama kalenda ya kawaida, lakini Hijria Shamsia ilianza wakati wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina. Kwa hiyo ukitoa 621 kutoka mwaka wa AD utapata mwaka wa Hijria Shamsia. Kwa mfano 2023 AD ni 1402 Hijria Shamsia. Ikumbukwe kwamba majina ya matukio yanatakiwa yatajwe katika maisha matakatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini Hazrat Masihi al-Maud alayhi alianzisha kalenda ya Hijiria Shamsia?
Ili kalenda iweze kutumika pahala pa kalenda ya kawaida, kwa kuwa miezi ya kawaida inatajwa kwa majina ya ushirikina tangu zamani. Saidina Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad alibadilisha majina ya miezi ili ikumbuke kwa matukio yaliyotokea katika miezi hiyo katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nini kirefu cha HC?
Hijria Shamsia.
Kwa nini mwezi wa Januari unaitwa Suluhu katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Kwa sababu mnamo Januari 628 mapatano ya suluhu yalifanyika baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka huko Hudaybiyah.
Kwa nini mwezi wa Februari unaitwa Tabligh katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliagiza barua za mahubiri zipelekwe kwa wafalme mnamo Februari 628.
Nini maana ya neno tabligh?
Kufikisha ujumbe.
Kwa nini mwezi wa Machi unaitwa Amani katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Wakati wa haji ya mwisho Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lini ilifanyika haji ya kwanza katika historia ya Waislamu?
Machi 632.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji mara ngapi?
Mara moja tu.
Kwa nini mwezi wa pili unaitwa Shahadat katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Katika Aprili 625 maadui wa Kiislamu waliwaua masahaba 77 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia hila na usaliti huko Raji Bi'r Mauna.
Huko
Wakazi wa sehemu zote mbili walikuwa wanamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwapelekea masahaba wakawafundisha dini tukufu ya Kiislamu, lakini masahaba 69 waliofariki huko Bi'r Mauna walikuwa mahafizi wa Qur'an tukufu.
Kwa nini mwezi wa Mei unaitwa Hijrat katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama Maka na alihamia Madina mnamo Mei 622.
Kwa nini mwezi wa Juni unaitwa Ihsani katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaachia huru mateka wa kabila la Banu Tai kwa sababu walikuwa wana ushirikiano na Hatim Tai.
Hatim Tai ni nani?
Hatim Tai ni chifu wa kabila lake na mtu mkarimu wakati wake.
Yeye ni nguzo mwanana, mlinzi wa insani, mpendwa wetu kwa sana, katukaa mioyoni, uzima huwa hatuna bila ya yeye manani, ghairi yake Rabbana, wote wamukufurani. Iwe siku mubarak, Subhana anionaye.